Yule mtoto atapatikana.
Afu unajua uache masiara.
Yule mtoto aliyekuwa amepotea mlikuwa mnamtafuta. Kilongelo nimeshaongea naye na nahisi ameshaenda kuonana naye.
Ana uhakika
Ana uhakika naye. Ndio, nina uhakika.
kweli?
Kweli.
Jioni hii.
Ndio.
Okay, poa, asante.
Geuka nyuma.
Ni vipi?
Umeona nini?
Si jengo lile, sijui ofisi, sijui nini.
Kwa haraka haraka unaweza ukahisi ofisi. Tena ofisi inayojishughulisha na gesi. Lakini si hivyo. Pale ndipo maovu yote unayojua wewe yanafanyika hapo. Machafu ya kila aina ikiwemo na biashara ya kuuza watoto.
Hii issue ishakuwa kubwa hii. Si tulipoti polisi tu.
Hao washashindikana. Hata ukiwaripoti polisi itakuwa haina maana. Kwa sababu watakaa masaa mawili, watakaa masaa mangapi, wanaonga pesa zenu wanatolewa. Na wakishatolewa, unajua habari yetu itakuwa imeishia hapo. Hawakawii kutumaliza. Na si unaona tumekaa huku mbali? Wako na ulinzi mkubwa sana. Yaani ulinzi wao ni wameuimarisha. Kamera kila mahali. Tukijichanganya tusogee hata hatua tatu hapa, tumeisha.
Kwa hiyo na mtoto wetu si yupo humu.
Nina uhakika atakuwepo.
Kwa sababu tunampataje?
Tuna karata moja iliyobakia.
Ipi hiyo?
Bosi mkuu wa ile ofisi ana urafiki na daktari. Kuna daktari yupo karibu naye. Huyo daktari ni raia tu wa kawaida, hataki kujionyesha kama yeye anahusika pale. Unaonaje tukamteka nyara huyo daktari ili atupatie siri zote tuweze kuingia pale? Mwisho wa siku tuchukue mtoto wetu.
Hilo nalo neno. Lakini wakijua tumeisha, ujue fikira langu wewe.
Wakitambua habari yetu inaishia hapa.
Ninakufa jamani mimi. Haina jinsi, itabidi tufanye hivyo tu. Liwalo na liwe.
Unaweza kaniambia ni wakina, unaweza kaisi wakina nani walioweza kumteka huyo dokta? Kumteka kwa mazingira gani? Vipi kuhusu hao watoto nao? Wako salama? Okay. Basi jitahidi saa 2 hivi tukutane kambini. Kama shida. Fanya hivyo basi. Tutazungumza kambini.
Nakuja. Yes daddy.
Nimewatambua wote waliohusika kumteka Dr. Nyara. Nakupa maagizo kufanyia kazi. Utafute moja baada ya mwingine. Ifikapo saa 2 ya usiku naomba unipe jibu ili tujue zaidi nini cha kufanya.
Sawa boss, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi ombi lako. Na kuahidi kwamba muda huo nitakuwa tayari nishapata majibu.
Okay.
Oh, akasanga mshikaji wangu. Na shida mwanangu. Unajua bosi ana kipengele sana cha mwanae. Mwanae anaumwa vibaya mno. Anasumbuliwa na figo, figo imefeli. Hivyo basi Tumejaribu kutafuta watoto wengi sana mtaani kwa ajili ya kuwateka ili mradi tuweze kuchukua figo inaweza kuendana na mtoto wake, lakini tumekosa. Na tukiendelea kuchelewa tutamkosa mtoto wa bosi. Hivyo basi si tufanyaje? Ila sasa uko wapi? Okay. Jioni baadaye hivi naomba tukutane Magomeni. Kuna issue fulani hivi inabidi tukae tujadiliane. Tuifanyia. Muhimu ndugu yangu. Zingatia muda ndugu yangu, muda wote tukutane basi. Okay, poa.
Halo, naona rafiki yake wa kike amekuja na mtu mwingine tena rafiki yake wa kiume. Sijui hata wana ajenda gani. Ndiyo. Sawa.
Amka uko mpuuzi. Na nini kwa babako hapa?
Walasi. Nipe mafuta, wewe unamlembea sana huyu.
Mafuta
Watasema
Nyamaza.
mnataka kunifanya nini tena?
mchezo mimi.
Hivi
Niangalie.
unahisi tulikuwa tuna uwezo wa kumaliza? Unahisi ni kwa nini tumekuacha? Hatujakuumiza, hatujakufanya nini? Uwezo huo tunao. Lakini shida yetu ni moja. Tunataka kufahamu unapata faida gani unaposhirikiana na wale wapumbavu, wauaji? Eh? Miaka yote hiyo unafanya kazi, miaka yote hiyo unakubali kufanya kazi haramu. Huoni kama unahatarisha maisha yako na maisha ya wale viumbe ambao hawana hatia? Mimi binafsi nimeachana nao. Sikutegemea kama ungepokea simu yao na kurudi kufanya kazi na wale tena. Bamoki, nakuomba ungana na sisi.
Yule.
Mimi siwezi kuungana na nyinyi.
Si unamlembea sana lasi huyu.
Najua kwamba wewe mjui yule bosi ndo maana. Ila yule ni mtu mmoja hatari sana.
Kimya. Mimi ndo namfahamu zaidi kuliko unavyomfahamu wewe. Ukikataa hutaondoa mguu wako hapa.
Mlenga wake anatutisha.
Kubali kuungana na sisi tukawakomboa wale watoto. Mbona sisi tumeachana naye na tunaishi maisha fresh tu.
Yaani tunaongea naye kama mchumba yetu yani. Yaani rafiki yangu wewe. Usiniangalie. Wala si haina maelezo huyo, kama hataki niachie mimi. Basi unamlembeshea sana, sijui huyu unamjua, sijui mwanao. Wewe ni hatuelewi kabisa.
Bamoki, fanya kazi na sisi. Lengo letu ni moja tu, tukawakomboa wale watoto.
Hapana. Unajua nimekaa nimefikiria sana. Nimekuja kugundua kwamba wewe uko sahihi sana. Unajua yule bosi alikuwa anatuendesha sana. Alafu hakuna hata faida ambayo tulikuwa tunaipata. Kikubwa zaidi tu tulikuwa tunafanya mambo ambayo ya kijinga hayastahili kuwa katika sehemu ya jamii inayotuzunguka. Imagine unafanya kazi kubwa lakini familia yako inapata tabu, inateseka, unapigiwa simu kwamba nyumbani kuna shida fulani, unashindwa hata kuisaidia. Sasa hiyo kuna kazi ama ni ujinga tu? Kwa hiyo wewe uko sahihi sana. Kikubwa zaidi ninachotaka kukwambia ni kwamba mimi nimeona ni bora niungane tu na wewe. Alafu kuhusiana na swala zima la yule bosi, information zake zote nazijua. Kwa hiyo kikubwa zaidi mimi nataka kuungana na wewe kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wale watoto.
Mimi niseme asante. Basi nipe ratiba, tunaanzia wapi tunaisha wapi?
Kikubwa zaidi wewe nenda kajiandae, alafu andaa watu wako. Then mimi nitakupigia simu. Alafu nitakwambia mpangilio kamili.